Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma leo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2023 imesikiliza shauri namba 29 la mwaka 2023, shauri ambalo limewasilishwa na baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kalelani dhidi ya hifadhi ya milima ya Mahale pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Katika shauri hilo, wananchi wa kijiji cha Kalelani wamegonga milango ya mahakama hii wakiomba tafsiri ya tangazo la serikali ambalo liliweka mipaka ya hifadhi ya Mahale, mpaka ambayo inagombaniwa baina ya wanakijiji hao kwa upande mmoja na kwa upande mwingine hifadhi ya milima ya Mahale. Katika shauri hilo, kwa upande wa jamhuri, mahakama imewapa siku 7 kwa ajili ya kuleta kiapo kinzani, na shauri la msingi litakuja kuendelea tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2023 baada ya upande wa jamhuri kuwa wamejibu kiapo kinzani. Aidha, katika shauri hilo wananchi wa kijiji cha Kalelani wanadai maeneo yao ya vitongoji ambayo kwa kipindi kirefu sana yamekuwa yakidaiwa kwamba yako ndani ya hifadhi, lakini kwa upande mwingine wao wanasema vijiji vile, kijiji hicho kimesajiliwa na kiko nje ya mipaka ya hifadhi husika. Lakini kwa upande mwingine hifadhi ya milima ya Mahale wao wanadai kwamba kijiji hicho kiko ndani ya vipimo vya hifadhi ya milima ya Mahale, na kwa sababu ya mvutano huo baina ya wanakijiji na hifadhi, wananchi hawa wameamua kugonga milango ya mahakama kwa ajili ya kuomba tafsiri sahihi ili mahakama iweze kuamua ikiwa wananchi hao wako ndani ya eneo la hifadhi au eneo la hifadhi au kijiji kile kiko nje ya hifadhi. Kwa hiyo shauri hilo kama nilivyosema litakuja tarehe 11 mwezi wa 7 kwa ajili ya kusikilizwa, na humu katikati tarehe 6 upande wa jamhuri watapaswa kuwa wameleta kiapo kinzani. Kwa hiyo shauri hili litaendelea tarehe hiyo niliyoisema. Hii ilikuwa ni taarifa tu kwa ajili ya wananchi ambao wamefika mahakamani kwa ajili ya kutoa shauri hili.